Yeye mwenyewe Moses Phiri anasema najisikia vizuri kuwa mmoja wa familia ya Simba. Ndoto yangu imekuwa kweli, sababu ya kuwa hapa ni kushinda makombe na Simba. Siwezi kusema nitakuwa nafunga kila mechi, lakini naahidi kuwa kwa uwezo wangu nilionao nitapambana ili niweze kufunga magoli. Mchezaji mpya wa Simba Moses Phiri. Hii ni Talent TV. Na asante wewe ambaye umetenga muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Baada tu ya kutambulishwa hapo jana, leo alikuwa na interview pale wakizungumza na mashabiki, lakini pia Ahmed Ally pale walikuwa wote wakipiga story na kuzungumzia tu ni jinsi gani ambavyo aliweza kujisikia kutua Simba, mambo yalikuwaje, vitu kama hivyo. Moses Phiri kutoka Zambia jana ndipo aliweza kutambulishwa, na ye mwenyewe katika mahojiano yake, nukuu katika yale mengi aliyozungumza, machache yake ni haya. Anasema anajisikia vizuri kwa mmoja wa familia ya Simba, ndoto yangu imekuwa kweli, sababu ya kuwa hapa ni kushinda makombe na Simba. Siwezi kusema nitakuwa nafunga kila mechi, lakini naahidi kwa uwezo nilionao nitapambana ili niweze kufunga magoli. Mchezaji mpya huyo Moses Phiri. Bwana Moses Phiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisumbua sana. Kama unakumbuka ile mchezo ambao ulichezwa Yanga siku ya wananchi, Yanga dhidi ya Zanaco, nadhani Zanaco ya pale Zambia, Moses Phiri alisumbua sana, na ni yeye pia aliweza kufanya mambo yakawa ni msiba kwa wananchi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kumsajili, bado haijawekwa wazi ni kandarasi ya miaka mingapi, lakini inasadikika ni miwili, kitu kama hicho. Hii ni Talent TV, hakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii kwa habari za michezo na burudani. Mimi niseme sina la ziada, ila pia unaweza kuacha komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Ni tayari mchana, asante na kwaheri.